Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunaungana pamoja nawe katika kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakuja kwa anwani mjue mizimu ni nini na zipi athari zao na namna gani unaweza ukajikwamua na kujinasua kunako mtego huu wa hawa mizimu katika hali namna moja ama nyingine. Sasa hichi kipindi ni kipindi muhimu sana kwa kuwa jamii zetu nyingi sana zimekumbwa na janga hili litokanalo na mizimu ambayo ni hatari katika maisha na afya zetu kwa ujumla, hasa katika familia zetu na katika koo zetu kwa ujumla. Hii sio jambo la kawaida, sio jambo la kuchukulia mchezo. Tupo naye Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na hapa lengo kubwa ni kuchakata na kutazama habari zitokanazo na hii mizimu ambayo imekita katika baadhi ya koo na baadhi ya familia ambayo sasa imekuwa ikiteseka mara kwa mara. Na kabla kwenda kutazama huko ndani kuna nini, basi tutapeleka salamu kwake Saida Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha tutakwenda kujua saje yaliyomo ndani katika masala haya ya mizimu ni yapi, yamekaaje, kwa utaratibu gani, ambao bila shaka tumuombe Allah ajalie kila kheri, afya ziweze kuimarika na kila jambo liweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia leo ni Ramadhani ya 7.
Naam. Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini kadhalika namshukuru Allah, kidogo hali ya sauti si nzuri, na hii ni kutokana na mafua ya hapa na pale, lakini visomo vingi na visimamo vya hapa na pale. Tunamwomba Allah tutakabalie ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Bila kusahau nimkumbushe kabisa ndugu yangu, mnamo tarehe au mwezi 15 wa mwezi wa Ramadhani kutakuwa na dua maalum, tutafanya duaul mustajaba.
Allahumma amin.
Hii ni maalum kwa ajili yetu na kwa ajili yako wewe ndugu yangu ambaye bila shaka umetuunga mkono katika sala la kuhakikisha watu wanapata kile ambacho kinachohitajika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye unaungana nasi moja kwa moja katika kipindi hichi bora, nadhani Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ameeleza vizuri kabisa. Mnamo mwezi 15 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kutakuwa na dua adhimu sana, dua ya mustajaba. Ni dua kwa ajili ya watu namna gani? Watu ambao wameunga jitihada za maksudi kabisa za kuweza kuwawezesha wale watu ambao wao wana uhitaji katika swala zima la kuwawezesha ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani katika kuweza kuzifunga na kuzikamilisha hizi saumu zao, haswa hata kupata yale yanayohitajika, yale mambo ya msingi kabisa. We ambaye utakaungana nasi kuweza kutushika mkono na kuwashika mkono watu ambao hawajiwezi kupata yanayohitajika ya msingi ndani ya mwezi mtukufu Ramadhani, basi ipo dua maalum kabisa kwa ajili yako wewe pamoja nasi mnamo mwezi 15 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo tuunge mkono ndugu yangu, ili twende kwa pamoja tukapate tuziombe radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala kunako kuwasaidia na kuwaunga mkono watu ambao hawawezi kupata mahitaji ya muhimu, haswa wale ambao wanaofunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini jambo kubwa kabisa, Dr. Said Sheikh Yusuf Al-Ghazali pamoja na kazi nyingi, visomo vingi, pamoja na visimamo vya aina mbalimbali, lakini bado hasiti kuendelea kuwa nasi katika kutujuza katika yale yaliyokuwa mazuri na mengi makubwa. Kitu kikubwa ni kumwombea sana dua, awe na afya iliyokuwa njema, kadhalika aimarike na awe na uwezo wa kutekeleza yale yote ambayo anayatamani yenye kheri, salama na afya juu yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu ambaye unatufuatilia muda huu, nikualike rasmi sasa. Leo niko na maswali ambayo ni muhimu sana kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kunako swala zima hili la mizimu. Ikiwa tukatazama kwamba definition au taarifa inatokana na mzimu hata kipindi kilichomalizika. Leo ninayo maswali yangu makubwa mawili kama si matatu ambayo nitaanza nayo sasa, kisha tukiendelea kuchakata kunako habari kubwa kabisa na adhimu zilizomo ndani ya hili swala zima la mizimu. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali.
Yallah yallah.
Kipindi tulichomaliza tulitazama kunako mizimu ni nini, tukaitazama katika hali ambayo tuliweza kuitazama na tukaona hatua mbalimbali zinazopita mpaka kupatikana huyu mzimu.
Sahih. Mzimu.
Sasa nalo swali moja ambalo litabeba misingi ya aina mbili.
Sahih.
Je, hawa watu ambao ni wa mizimu wao wanauzungumziaje huu mzimu wenyewe, lakini pia na kidini yetu ya tukufu ya Kiislamu na yenyewe pia inauelezeaje huu mzimu kisheria?
Mzimu. Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Mzimu kwa mujibu wa watu wa mizimu, wao wanasema ashabhu au taifu au ruhu asharira.
Naam. Naam.
Maana yake ndiyo mzimu, una majina hayo. Na haya majina al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani yanatokana na koo na makabila pia.
Yallah. Naam.
Katika hali za aina moja au nyingine. Kuna mizimu ambayo kwa kule Kigoma inaitwa mikuri.
Naam.
Mikuri ni mamizimu ambayo asili yake hayo mamizimu huwa yanatokea makaburini, inaitwa mikuri au mangurukizi. Hayo ni mabaya sana, kama yatamvaa mwanadamu ni hatari. Lakini kuna ndugu yangu hapa Mzee Musa, yeye ni Mluguru, yani mamizimu ya kwao kule yanaitwa kolelo. Ni hatari sana makolelo hayo, ni hatari sana.
Wakolelwa.
Lakini kuna mfano maeneo yale ya Shinyanga kuna mamizimu ambayo yanaitwa visoke. Yani haya yote ni majina ya mamizimu kutokana na tamaduni za maeneo walipo katika hali ya aina moja au nyingine.
Mzimu. Na kule Uzaramuni
Na kule Uzaramuni kuna mikisi na mfano wa hayo.
mkisi.
Kwa hiyo kuna madude ya ajabu ajabu kidogo katika hali za namna hiyo.
Allahu Akbar. Naam.
Sasa hawa watu wa haya majambo wao wanasema inaitwa ashabhu au ataifu au arrihu sharira. Tena sasa hii ni nini? Wakatafsiri wenyewe wenye majambo yao, wakasema hiya ruhu shakhsin au hayawanin mutawaffa yumkinuha an tadhhara lil ahya. Wao wakasema unapozungumzwa mzimu, maana yake inazungumziwa imma ni roho ya mtu aliyekufa au roho ya mnyama aliyekufa, ambazo roho hizo hudhihiri, huja tena na kutembea kwa wale wanaukoo na kuingia katika miili yao au maisha yao, na hivyo kudhuru ima afya au kudhuru ima maisha yenyewe katika hali ya aina moja au nyingine, iwapo itakuwa hiyo mizimu haikufanyiwa yale ambayo yanayostahiki kufanyiwa kwa mizimu hiyo.
Mzimu au
Hii ni jambo ambalo linaelezwa na watu wenyewe wa mizimu katika hali ya aina moja au nyingine.
mizimu. Naam.
Lakini katika hali ya namna hiyo wakasema takhtalifu awsafu al-ashbahi bishaklin kabiri min alhudhuri almar'i, na wakasema pia kuna tofauti baina ya zile thakafa, kwa maana tamaduni za mzimu huu na mzimu mwingine, kunakuwa na tamaduni tofauti kabisa, lakini kadhalika na aina zake zinakuwa ni tofauti kabisa, lakini na namna ya utendaji wake kwa wanadamu au kazi zao au maisha yao vinakuwa ni vitu tofauti tofauti katika hali ya aina moja au nyingine.
Mwingine tofauti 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 tofauti.
Shika vizuri hapa, wanasema hawa watu wa mizimu ni roho za watu waliokufa au kadhalika ni roho za wanyama.
Wanyama
Katika hali za namna hiyo ndio zinakuja kuleta athari na madhara katika afya au maisha ya wanaukoo huo katika hali ya namna moja au nyingine.
nyingine.
Kwa kweli ni hatari sana. Mizimu ni vitu hatari mno katika afya na maisha ya binadamu. Lakini sasa ukija hii mizimu katika dini tukufu ya Kiislamu ni nini? Kimaarifa katika dini tukufu, al-ashbahu fil Islam, kwa maana mizimu katika Uislamu ni nini? Nafal ad-dinu al-islamiyu anna al-ashbaha hiya arwahu al-mauta, lakin Amin bi anna al-ashbaha hiya nafsuha al-jinnu alladhi la yumkinu ru'yatuhum. Katika dini tukufu ya Kiislamu imekataa uwepo wa mizimu, ya kwamba mizimu ni roho za watu waliokufa. Uislamu umekanusha hilo, umesema hapana, haiwezekani ikawa mizimu ni roho za watu waliokufa katika hali ya aina moja au nyingine.
Waliokufa
Lakini pamoja na kusema sio roho za watu waliokufa, Uislamu amin unaamini bi anna al-ashbaha, ya kwamba mizimu hiya nafsuha aljinnu, ni majini, alladhina la yumkinu ru'yatuhum, ambao haiwezekani kuyaona tena, bilaini almujarrada, kwa macho ya kawaida huwezi kuwaona katika hali ya namna hiyo.
kawaida
Uislamu unaamini mizimu ipo, lakini hauamini kwamba mzimu ni roho ya mtu aliyekufa au mnyama aliyekufa.
ipo, aliyekufa
Uislamu hauamini hivyo, bali unaamini mizimu ipo, nayo mizimu ni kutokana na majini ambao hatuwezi kuwaona kwa macho ya kawaida katika hali ya namna moja au nyingine.
hiyo ipo kawaida,
Wa anna dhuhura shabhi, na kule kudhihiri au kuonekana kwa mizimu, wa takhwifihi, na kutengeneza hofu lilinsani, kwa wanadamu, hiya nafsu lamaliyati allati yaqumu biha aljinnu alladhi yatalabbasu linsana. Anasema katika dini tukufu ya Kiislamu ya kwamba kule kuwa mizimu inatisha, inaogopesha, inaleta madhara haya na yale. Kadhalika hii inaonyesha ni kuwepo kwa jini, jini ambaye ndiyo anasimamia show hiyo kuhakikisha anaharibu maisha ya wanaukoo, anaharibu vizazi vya wanaukoo, lakini anaharibu mafanikio ya wanaukoo na mfano wa hayo katika hali ya namna moja au nyingine. Alladhi yatalabbasu linsana, jini ambayo huja huvaa maisha ya wana wa Adam wenye ukoo huo katika hali ya namna moja au nyingine. Uislamu unaamini mizimu ipo, lakini ni mashetani tu, mashetani ambayo yanakuja yanaharibu future ya wana ukoo katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa nini Uislamu umesema hivyo? Haithu lmafhumu lislami, kiasi ambacho mafuhumu ya Kiislamu yatakidu, yanazingatia bianna hunaka makhluqatun khalaqaha Allahu min mariji min nar, ya kwamba kuna viumbe ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kutokana na cheche au spaki za moto katika hali ya namna moja au nyingine, lakini pia hatuwezi kuwaona katika macho ya kawaida. Watusamma aljinnu, huitwa sasa hao ni majini. Uislamu unaamini hivi katika utaratibu wa hali ya namna moja au nyingine. Waljinnu ala nawain, na Uislamu unaamini majini wamegawanywa katika sehemu mbili. Moja, jinnu mu'minun, kuna jini ambaye ni muumini, la yu'dhi linsana, yeye hana tabia ya kuleta madhara au maudhi kwa wana wa Adamu, huyo anaitwa jinnul mu'minu, kwa maana jini aliyomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa jinnu akhar, lakini kuna jini mwingine huwa kafirun, yeye ni kafiri, kama yusamma bishayatin, kama jinsi ambavyo pia huitwa hao majini makafiri huitwa mashetani, na ndio hawa mizimu ambao wanaleta madhara katika afya na maisha ya mwanadamu. Wa huwa alladhi yuhawilu massa linsan, na ndio ambaye bila shaka hufanya mbinu na hila za namna mbalimbali kumgusa na kumletea madhara mwanadamu, au ifzaihi, au kumtengenezea fadhaa, akawa anaweweseka huyu mwanadamu, anaharibikiwa mambo yake, wa ikhafatihi, na kumfanya mtu kuwa na uoga. Wayatajassadu bisuratihi ahyanan an takuna ala surati shakhsin mayita, na inawezekana huyu jini akavaa mwili wa mwanadamu, kwa maana akajifananisha na namna alivyo mwanadamu, haswa mwanadamu ambaye tayari alikwisha kufa katika hali ya namna moja au nyingine. Uislamu unaamini matukio haya yapo. Inawezekana jini akajivisha sura na maumbile ya mtu fulani ambaye kaisha kufa, Alafu akaja katika ukoo huo akaanza kuleta madhara makubwa katika ukoo wa mwanadamu huyo ambaye yeye amejifananisha na mtu huyo katika hali za namna moja au nyingine, au ala hayati suwarin mur'ibatin, au akiwa katika maumbile tofauti tofauti yanayoogopesha na yanayotisha katika hali ya namna moja au nyingine, kwa hali ifuatayo.
Madhara.
Amma almu'taqad, ama panapozingatiwa huwa anna alashbaha, ya kwamba mizimu hiya arwahu lmauta, kwa maana ni roho za watu waliokufa. Fahadha mu'taqadun khati'un, itikadi hii ni ya kimakosa kwa mujibu wa taratibu za dini tukufu ya Kiislamu, binisbat lilislami walmuslimin, ukifata taratibu za Uislamu pamoja na Waislamu utabaini ya kwamba kuzingatia kwamba mzimu ni roho za watu waliokufa ni itikadi za kimakosa katika hali ya namna moja au nyingine.
Uislamu, Waislamu makosa
Kwa nini? Lianna almauta la tarjiu arwahuhum lilhayati dunya, kwa sababu watu waliokufa roho zao haziwezi zikarudi kwa watu wanaoishi hapa duniani.
duniani,
Tena wa arwahu lmauta hasba almu'taqadi lislami fi alami lbarzakhi, lakini na roho za watu waliokufa kwa mujibu wa itikadi za dini tukufu ya Kiislamu huhifadhiwa katika ulimwengu unaoitwa barzakhi katika hali ya namna moja au nyingine.
barzakh
Tena ulimwengu huu unaitwa almazulu an hayati nnas, ulio mbali, uliojitenga na ulimwengu wa uhai wa maisha ya watu, wa an taathirin alaihim, lakini kadhalika na hata kuleta madhara kwa watu. Ulimwengu ni mwingine kabisa, na huu tulioishi sisi ni mwingine kabisa.
mwingine kabisa,
Hizi ndio itikadi za dini tukufu ya Kiislamu. Lakini itikadi za watu wa mizimu, wao wanasema ni roho ya watu waliokufa. Ndio maana akija anakuja bibi, anakuja babu, anakuja mwanafamilia, babu wa mababu, bibi, babu wa ubabuni, au babu wa bibi wa ubibini na mfano wa hayo katika hali za namna moja au nyingine.
babu mababu
Kwa hiyo nafikiri sasa tumeweza kuelewa kwa mujibu wa watu wa mizimu, wao wanasema mzimu ni nini, na kwa mujibu wa Uislamu unasema mzimu ni nini katika hali ya aina moja au nyingine, biidhnillahi lkarim.
au nyingine. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, nafikiri kabisa kwamba tayari umejua baina ya watu wa mizimu wao wanauzungumziaje mzimu wenyewe na watu wa dini tukufu ya Kiislamu wanauzungumziaje kunako swala zima la mzimu. Maanake mzimu kwa watu wa mizimu wanasema ni roho za watu waliokufa au wanyama ambao waliokufa. Sasa zile roho zinakuja zikichukua taswira ya yule mtu ambaye mwana ukoo au mwana wa familia aliyewahi kufa kwa muda mrefu au kipindi kirefu kilichopita, kinakuja kuleta madhara katika maisha na afya au pamoja na mfumo mzima wa huyu mwanadamu, hasa katika familia nzima. Lakini pia kwa dini yetu tunasema bwana, mizimu sio roho zilizokufa, isipokuwa tu inaamini kwamba mizimu ipo, kwa maana ni wale mashaitani ambao walioasi, hao ndio mizimu wanaleta madhara katika afya. Sio kwamba haipo, maana kisikia hivyo ipo kwa itikadi za namna zote mbili, maana yake zinakubaliana kwamba mizimu ipo, ingawa tofauti wake ni mmoja tu, kwamba hizi ni roho zilizokufa, lakini huyu ni jini, ni wale majini ambao walioasi wakawa ni mashaitani ambao waleta madhara katika maisha na afya ya huyu mwanadamu. Sasa je, swali langu tena kwake Saidina Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, nimewahi kusikia kwa watu wengi wanasema kwamba hii mizimu hii, kwa watu wa mizimu huwa wanaingia mikataba baina ya wale ambao wale wazee wa ukoo au tunasema ni machifu wa koo mbalimbali, wanaingia mikataba na hawa mizimu, na mizimu ile wakishafanya mikataba wanaingia katika makubaliano.
Sahih. Wa ukoo.
Sasa je, hii mikataba hii inakuwaje na makubaliano yao yanakuwa katika hali ya namna gani? Je, ya mazungumzo au ya vitendo kwa namna moja ama nyingine?
Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, na hapo ndipo pabaya zaidi.
Yalla.
Ni kweli kabisa mikataba huwa ipo, na tunapozungumza mikataba kuna mkataba unaitwa kitabian wa ashafahia.
Naam.
Tukizungumza mkataba wa ashafahia ni ule mkataba ambao unakuwa wanafunga mkataba kwa maneno tu bila kuwa na Maandishi katika hali ya aina moja au nyingine.
Allahu Akbar.
Yani anapewa mtu neno, hilo neno linatakiwa ulitamke mara kadha, au uliseme hilo neno katika mandhari fulani. Ukilisema hilo neno, basi yule mzimu anahudhuria pale haraka sana. Na wengine wanapewa kitaban, kwa maana kwa maandishi na tauqii pamoja na saini na vitu kama hivyo, lazima vinakuwa vipo. Na hatari zaidi katika hii mikataba kunakuwa kuna almuhakat, kunakuwa kuna mazungumzo yanaanza mwanzo, ambayo mazungumzo baada ya hapo sasa ndio anapewa fursa yule mzimu sasa kuwa kama mkuu wa ukoo huo katika hali ya aina moja au nyingine. Hatua za mwanzo watu wataona mambo yao yanakuwa safi sana, lakini kila jinsi hatua zinavyokwenda wataona mambo yanazidi kubadilika, anaanza kutafuna mmoja baada ya mwingine. Na wengi sana katika hao wana wa ukoo wanakuwa wamewekwa alama katika miili yao, ima kwa kuwa wanajua au kwa kuwa hawajui. Yani mtu anakuwa amewekwa alama, manake anapita katika zile njia sasa katika hali ya aina moja au nyingine. Kimaarifa tunasema hivi, al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, fa inna safqata ma'a shaitan hiya ittifaqu baina shakhsin bashariyin wa baina shaitanin au ruhin shariratin, kwani siku zote yani ile mikataba ambayo wanawekeana huwa ni mikataba baina ya mtu na shetani au mzimu.
Yallah.
Kuna kuwa na mikataba baina ya mtu na shetani au mzimu. Haithu yabiu shakhsu ruhahu fi muqabili. Hapa sasa maana yake huyu mtu ambaye anakwenda kuwekeana mikataba na mzimu, bila shaka tunasema huyu mwanadamu yeye na ukoo wake ni sawa na mtu anayeuza roho yake katika hali ya aina moja au nyingine. Maana yake sasa watakubaliana, baada ya kukubaliana watawekeana mikataba. Baada ya kuwekeana mikataba, huyu ataanza kutumikia ule mkataba kwa muda ambao walikubaliana. Labda tunataka ukoo fulani uwe ni watu wenye pesa nyingi, watakuwa hivyo, lakini mkataba huu utakuwa labda ni kwa miaka 10 mathalan. Basi ndani ya miaka 10 utakuwa ni ukoo ambao unafanikisha sana majambo. Lakini kumbe ni khidma, ni ule utumishi unatoka kwa yule mzimu anafanya suala hilo. Kisha baada ya hapo miaka 10 inayokuja sasa, baada ya kumalizika ile miaka 10, watu wanaingia katika ufukara sasa. Wanaanza kushuka kiuchumi siku baada ya siku, na sio kwenye ufukara tu, na kwa kuwa pia watakuwa katika hali ya namna hii, huyu sasa anaanza kutafuna mmoja mmoja katika wale ambao wamewekewa alama katika hali ya aina moja au nyingine. Hii ni hatari sana. Mizimu ni viumbe hatari sana. Iwapo kama uko wenu una mizimu, iwe wewe uko Ulaya, mizimu yenu iko Afrika, bado huwezi kuukimbia mzimu. Ni hatari sana. Uwe uko Arabuni lakini mizimu yenu iko Afrika, huna ujanja wa kuikimbia mizimu. Labda patumike taaluma ya kukata yale mawasiliano baina yako na baina ya mzimu, ambapo panahitaji taaluma kubwa sana, panahitaji maarifa, panahitaji ujuzi wa kutosha sana ili kukata network baina yako wewe na mizimu katika hali ya aina moja au nyingine. Ndio utajiona ni mtu ambaye unafanya kazi sana, unapata sana, lakini huna lolote la maana katika mazingira. Wallahi ni hatari sana, inatisha. Na lau kama tutaifunua rasmi ile mada hasa ya mizimu, kuna watu watakuwa na uoga wa hali ya juu sana katika hali ya namna moja au nyingine. Lakini katika hali ya namna hiyo tunasema huyu mtu ambaye anawekeana mukabala, kwa maana wanaweka makubaliano, ni mtu ambaye anauza roho yake khidmati shaitania, kwa sababu ataanza kuwa yeye maisha yake mazima akihisi yeye ndo anayetumikiwa na yule mzimu, lakini kumbe ni yeye ndiyo anayemtumikia mzimu katika hali ya aina moja au nyingine.
Mzimu.
Twende vizuri hapa, Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, utapata kubaini makubwa.
Yallah.
Na naomba hii mada au hili darsa, wanakoo zote, hebu jitathminini hapo mlipo, na mkiona tayari balaa hili lipo katika ukoo wenu, hebu chukua juhudi za maksudi. Ni hatari sana hii kitu, yani ni hatari mno katika hali ya aina moja au nyingine, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyingine.
Watatanawau tabi'atu hadhihi alkhidmat bihasbi alhikayati walqissa, lakini kadhalika vile vile huwa yale makubaliano yanatofautiana baina ya Mzimu wa ukoo huu na baina ya mzimu wa ukoo mwingine.
Mwingine
Makubaliano huwa yanatofautiana sana katika hali ya aina moja au nyingine, na hii inakuwa kutokana na jinsi unavyotaka mzimu ukutumikie wewe katika nini. Kuna watu kwa maana wanataka mzimu uwatumikie wao katika vipato vyao, watapata sana, lakini pia watakuwa wanapoteza sana katika familia zao.
zao
Sikiliza mambo jinsi yanavyokuwa katika hali za namna hiyo. Walakinaha tashtamilu fi aghlab, lakini mara kadhaa mizimu namna ilivyo huwa inafanya mambo yafuatayo. Mmoja, huwafanya watu wanaotaka umaarufu kupata umaarufu, yani kwa maana watu wanaitumia mizimu iwa push kutoka katika hali waliokuwa nayo, wanakuwa mastaa, yani wanakuwa katika hali za namna hiyo.
umaarufu, wawe mastaa
Lakini kadhalika watharwa, na masala ya utajiri wanakuwa katika hali ya namna hiyo, washuhra, na kuwa watu mashuhuri katika hali ya namna hiyo, au sulta, au kuwa na utawala wa maeneo, ima utawala wa serikali au utawala wa idara au wizara au utawala kadha wa kadha ambao unatakiwa kuwa katika maeneo husika katika hali za namna hiyo. Haya mashetani, kwa maana mizimu ina uwezo, watu wakishaingia mikataba inakuwa katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ni hatari sana, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
sana sana. Yallah,
Lakini hatari zaidi ni kwamba baadhi ya koo zenyewe hazijui kabisa nani aloingia mikataba na hao mizimu wenyewe.
mizimu
Yeye anajiona tu anaingia katika madhara, anaingia katika shida, anaingia katika mitihani hapa na pale, kumbe yule ambaye alofunga nayo mikataba tayari yeye alishamaliza muda wake.
muda wake
Baada ya kumaliza muda wake, sasa yale yanaanza kutafuna familia, ndio utaona naam,
familia. Na wakati huo shekhe, hapo hapo labda pia tu nikukumbushe kidogo, labda kuna watu ambao wana, yani huyu mtu ambaye aliyoweka mikataba, maanake wazee au mababu na mababu waliopita, wewe hata kuwajua sasa hivi sasa hawajui, lakini wale watu waliwekewa mihuri, kila anapozaliwa mtoto anatembea na ile mihuri ya wale waliowekeana kule, maanake ndio maana mpaka sisi leo tunapata yale madhara, kwa sababu mihuri inatembea kila kizazi tunakwenda nayo.
naam, Sahih, Pakiza sahihi, na ndivyo ilivyo, na ndio maana tukasema kunakuwa na alama au mihuri wa tauqii na hata saini zinakuwa katika hali za namna hiyo. Na kuna wakati mtu anaweza akawekewa saini leo akaishi hata miaka 25 30, lakini ana saini na yule mzimu anakuwa anajua na mtu wangu yuko mahala fulani, ukifika muda wake basi mimi nitafanya tu majambo yangu katika hali za namna hiyo.
Mtu wangu. Allahu akbar,
Kwa kweli ni hatari sana.
Allahu akbar.
Qadiman kana yu'taqadu anna ba'd al-ashkhas yaqumuna bihadha an-naw'i min as-safqati ka'alamati al-i'tiraf bi anna shaytan huwa sayyiduhum.
Naam,
Zamani watu walikuwa wanaitakidi ya kwamba wale watu ambao wanawekeana mikataba inatumiwa kama alama ambazo zitakazowafanya hawa watu wawe wanaongozwa na mzimu huo wa familia katika hali za namna hiyo, katika hali za namna hiyo. Wabiduni an yahsulu ala muqabili illa annahu hatta fi hadhihi alhala fa innaha la tazalu tu'tabaru safqatun khatiratun. Katika hali ya namna hiyo mpaka sasa hivi tunavyozungumza bado imefahamika ya kwamba mikataba ya watu na mizimu ni mikataba hatari mno katika afya na maisha ya binadamu.
mizimu
Moja katika mikataba yao al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan huwa hivi: haithu anna thamana sadaqati shaitan, kiasi ambacho kwa maana sadaka au thamani ya sadaka ambayo anayopewa mzimu, iwe unataka ndivyo itakavyokuwa, iwe hautaki ndivyo itakavyokuwa.
yallah, mzimu
Huwa ruhu man yuridu sadaqatahu, ni roho ya mtu ambaye yeye mzimu anataka mtu huyo atolewe kwake kama sadaka.
sadaka
Hivi katika hali za namna hii kuna watu wanatembea humu duniani, lakini tayari wao wameshawekwa alama na mizimu tayari inatambua fulani ni mtu anayetembea, lakini yupo katika himaya yetu.
yangu
Wakati wowote muda ukifika, sisi tunamchukua Kama jinsi ambavyo kifaranga kinavyoweza kuchukua, yani kama vile mwewe anavyoweza kuchukua kifaranga cha kuku, ndivyo mambo jinsi yanavyofanyika katika hali za namna hiyo.
Kuchukuliwa anaweza kupitia. Allahu Akbar.
Kuna watu wamewekwa katika orodha hizo, kwa maana tayari wana alama na wanatembea katika alama hizo, na wale mizimu wanatambua kabisa huyu fulani ni mtu wetu, amewekwa katika target, muda ukifika tunapita naye katika hali ya namna moja au nyingine. Ndio utamwona mtu kwanza ataanza kubadilika. Alikuwa ni mtu genius, akili nzuri sana, utamwona tayari anaanza kupoteza.
Kubaliza.
Lakini alikuwa ni mtu mfanyakazi mzuri sana, utaona anaanza kuikataa kazi yake. Lakini alikuwa ni mtu mwenye maarifa mazuri, utaona anaanza kuyakataa maarifa yake. Alikuwa ni mtu safi, yani utaona viashiria hivi. Na moja katika hatari zaidi, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, ni huyu mtu atakuwa anaota mara nyingi sana al-amwat, watu waliokufa katika ndoto zake.
Yalla.
Na mara kadhaa ni mtu ambaye atakuwa anaota watu wamevaa nguo zenye rangi moja, kwa maana kama ni weusi atakuta wamevaa nguo nyeusi tupu, kama ni za bluu ataona watu wamevaa bluu tupu.
Bluetooth.
Basi huyu ni ishara kwamba tayari huyu yupo katika silsila, kaishawekwa katika cheni ya mizimu, na huyu ataharibikiwa vibaya mno katika nyakati zinazokuja. Yani lazima uchukue fursa ya maksudi kuondosha hii cheni au kukata hii network ambayo inakutazama kila unapokwenda katika hali ya aina moja au nyingine. Ni hatari sana, mambo ni mazito sana. Al-akhi hapa mbele, nafikiri haya yatakuja katika episodi ijayo, lakini tunimalizie kwa watu, mtu ajitambue yeye kaishaingizwa huko. Ni kuwa ni mtu ambaye pia ukilala unaweza kuwa unaota sana upo katika mapango au maporomoko ya bahari, ya kina cha bahari. Hii ni ishara kwamba tayari wazee hawa wazee wa mizimu walishakuweka katika cheni ya mizimu bila mwenyewe kujitambua. Sasa utaona mambo mengi yanaharibika, uzazi utakuwa mgumu sana kupatikana, lakini utaona na hata akipatikana uzazi watoto wanakufa katika hali zinazotatanisha.
Anaondoka.
Wanafamilia, kuna watu wanakufa vifo vinavyofanana. Yaani utaona watu wanakufa vifo vinavyofanana. Mwaka jana aliondoka baba mdogo, lakini kifo cha mwaka huu anaondoka shangazi. Kifo vinafanana fanana. Mwaka unaofuatia mtoto wa baba mdogo, kifo yani vifo ukivitazama vinafanana fanana staili, hata mtindo wa maradhi unakuwa ni ule ule katika hali za namna hiyo.
Na hata mtindo wa maradhi yake
Yani hii ni hatari sana. Hapo ufahamu kabisa ukoo huo unatafunwa na mizimu katika hali ya aina moja au nyingine. Na narudia tena kwa kusema, kuwazindua ndugu zangu, unapofikia wakati ukaona nimeshindwa katika uzalendo huu wa kuitumikia mizimu, unaweza kuachana nayo kwa taratibu maalum, lakini si jambo la kitoto. Panahitaji maarifa sana kutegua hayo, panahitaji ujuzi sana, na panahitaji step ya hali ya juu. Na lau kama utakuwa hujajipanga kulifanya hilo, usiliingie wala usilivae, litakuletea madhara mazito zaidi kuliko yalivyo sasa katika hali ya aina moja au nyingine.
usilicho.
Kwa kweli ni hatari sana. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Naam, ndugu mtazamaji, naona tufuatilia sasa, nadhani umejua sasa kumbe mikataba inaweza ikaingiwa baina ya mtu na mizimu, na hao mizimu wakishaingia mikataba ima ya maneno, aseme maneno ambayo wao wanataka wewe uyaseme, utayasema hayo maneno, na ukishasema maneno maana umeingia nao mikataba ya kimaneno, au kuna mkataba wa kusainishana, wa kuandika. Watu wakishaandika mambo yanaweza kwenda. Maana yake mkataba ikiwa aliufanya babu mababu mababu huko nyuma huko, maana silsila ya ukoo huu itakwenda nayo mpaka kizazi chako pia kitaingia ndani ya mfumo huu watoka nayo na haya masala mzima ya mizimu. Ni hatari sana katika maisha yako pamoja na afya kwa ujumla. Umepewa viashiria ambavyo vinaweza kukubainisha vichache tu kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao unaweza kuwa tayari umeshakumbwa au familia yako au ukoo wako umeshakumbwa na hatari kubwa itokanayo na masala haya mizimu. Ni kuota watu wamevaa nguo au mavazi ya aina moja, ima mavazi meupe sana au mavazi meusi sana au mavazi ya bluu sana au mavazi mekundu sana au kwa vyovyote atakavyokuwa mavazi ya aina moja. Basi hivi ni viashiria vinakwambia kwamba wewe, familia yako au ukoo wako umekumbwa na madhara mazito yatokanayo na athari za hawa mizimu. Na mizimu hawa Kama kawaida, sadaka yao ni kutoka kwa roho ya mtu mmoja ndani ya familia. Akitakiwa ni mme wako ataondoka tu, ikitakiwa ni wewe mwenyewe utaondoka tu, ikitakiwa ni dada yako, mama yako au mzee wako, mzimu kashataka hivyo, ndivyo inavyokwenda. Manake namna ya kujichomoa inakuwa hakuna, lakini isipokuwa tu kwa taratibu muhimu sana, taratibu yani zile za ndani kabisa za kuweza kumchomoa shetani huyu au mzimu huyu zinawezekana, isipokuwa ukiwa haujajikamilisha, haujajitosheleza, usijaribu kabisa kuchokoza swala zima la hawa wanaitwa mizimu, kwa sababu ni hatari sana. Yani ukiwaanza alafu ukaishia katikati, hatari yake ni kubwa mno. Hii ambayo unaiona sasa huenda ikaja hata mara 7 au mara 10 ya namna unavyoiona sasa. Kwa hivyo wewe ambaye unajiona kwamba familia yako imeathirika hatari kutokana na mizimu, basi bila shaka utaona wote hali zenu zinafanana. Ikiwa ni hali ya uchumi mnafanana, ikiwa ni hali ambayo ya maradhi, maradhi yote yatafanana, vifo vitakuwa vinafatana na kufanana kwake itakuwa vitapishana kidogo mno, kiasi ambacho unaona kwamba bila shaka sisi familia yetu, ukoo wetu umekumbwa na masala mzima ya mizimu. Unapoona dalili hizi tu, jaribu kuchukua hatua za maksudi kabisa. Mtafute Sayyidina Daktari Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, atakupa utaratibu wa namna gani sasa unaweza ukaliingia jambo hili la mizimu na kuweza kuiondosha. Kumbuka kama unaweza kuwa ulipata pesa au mali au maisha mazuri tukanayo na masala ya mizimu, ipo namna ya kubaki na mali zako, ipo namna ya kubaki na shughuli zako zisiharibike kwa namna yoyote ile, isipokuwa tu lazima taratibu zitekelezwe kwa namna zinavyotakiwa. Kumbuka, sio jambo la kitoto. Unapotaka kulinga jambo la kimizimu, ni jambo ambalo linatakiwa uwe umejizatiti kweli kweli kulifanya mwanzo mpaka mwisho wake. Hapo unaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana. Kumbuka kwamba kipindi chetu ambacho leo kimeishia kutazama, je, hii mikataba ya hawa mizimu imeishia vipi na inakwendaje? Je, huko ndani kuna nini hasa kunako masala mazima ya hii mizimu? Je, baada ya kuweka mikataba kuko ndani huko kuna nini? Hili ndio swali ambalo tutakaloanza nalo katika kipindi kijacho. Bila shaka utastafidi, utafurahi na utaona, je, wewe kama umekumbwa ufanye nini? Taratibu ni muhimu sana. Mtafute sana Daktari Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali kwa namba ya WhatsApp. Unaweza kumpigia au kumtumia voice au katuma message ya WhatsApp, akakusikiliza, akakushauri na akakupa mwongozo wa nini kifanyike. Lakini pia unaweza kupiga simu moja kwa moja ya kawaida kupitia namba hizi au kutuma message ya kawaida kupitia namba hizi, mambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi nikualike tena, endelea kuwa nasi hapa kwa Sheikh Yusuf Al-Ghazali kwa kupata darsa bora kabisa, kipindi bora kabisa cha Ijue Mizimu, hatari zake na namna ya kuweza kujinusuru kunako masala mazima ya hii mizimu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tutakutana tena kipindi kijacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.